Shule imehama kwenye elimu, imeenda kwenye biashara. Ukiona orodha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya karatasi ya mwanafunzi kutoka darasa la 7 kwenda form 1, akikuletea mtoto utamwambia ngoja nile kwanza. Vitu vinavyosemwa mle ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwananchi wa kawaida wa kijijini hawezi, mfanyakazi wa kawaida wa mshahara 300,000 hawezi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Vitu vinavyotakiwa ni kweli vitawezekana au tutaongeza rushwa? Wanakijiji wao wamekataa, lakini mfanyakazi itabidi aende kwenye rushwa au aibe ili ampeleke mtoto wake shule.
Unazungumzia joining instruction, ile karatasi ya
Orodha ya vifaa vinavyotakiwa, Ehe.
orodha ya vifaa ili aweze kujiunga na form 1.
Na orodha ya vifaa hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, havina uhusiano wowote na elimu, ni utapeli mtupu. Mwanafunzi wa kijijini, Mheshimiwa Mwenyekiti, kweli anahitaji tracksuit kweli? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri yuko hapa na bahati nzuri hizi ni ripoti za Shinyanga. Tunaomba na Mheshimiwa Waziri, uzuri Waziri Mpango na Waziri wa Elimu wote ni wa Kigoma, watupe na wao ripoti zao kama kweli watu wa Kigoma wanaweza kununua viatu vyeusi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiatu cheusi original, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shilingi 35,000 mpaka 40,000. Hivi vingine vyote vinapigwa dai na machinga vinakuwa vyeusi. Baada ya wiki tatu vinarudia kuwa vyeupe. Sasa kuna sababu gani? Na kweli bado kweli waheshimiwa hawa, waheshimiwa waziri wa elimu ni profesa, Dr. Mpango pale ni dokta kweli, na kutembea kote leo bado tunahusudu viatu kweli viwe ndio chanzo cha elimu kweli, cha kwenda kumkabili mtu